Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa alayhi salam. Sheikh, tazungumza dakika 10 Sheikh. Naumwa Sheikh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah huwa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawm al-ba'th wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Kwanza nitake radhi kwa kuweza kuchelewa Waislamu, haikuwa makusudio yangu kwa kweli kuchelewa na si kawaida yangu. Ni kwa kuwa toka jana kichwa kinaniuma mpaka hii dakika leo wallah. Sasa ni ile tu naona kwamba siwezi kukosa kufika na kuweza kuheshimisha hichi ambacho kilichotayarishwa na mdogo wetu Sheikh Abdul Hamid. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Tukalazimika tu tufike kwa sababu unajua jamii yetu pia ni kama vile tuseme imeharibika. Inaweza ikatokea kwamba Sheikh Abdul Hamid katuitisha kama vile hivyo, alafu sikutokea. Jamii yetu haiwezi kaelewa kitu. Itelo unaona wale washehe wale. Mwenzao kaitisha kikao hakuja. Na ndio kwa maana sababu ya jamii yetu imeharibika. Na ndio maana nimeona siwezi kukosa kufika, acha lazima nifike. Ingalau nizungumze hata mawili tu basi, lakini nimefika, nimeonekana katika kikao kwa sababu jamii yetu kwa kweli imeharibika kiasi kikubwa sana sana sana. Na Mwenyezi Mungu atuongoze kwa kweli. Na utakutana kwamba ni sisi hawa hawa hii jamii ndio tumewaharibu mashehe, ndio tumewaozesha mashehe. Mashehe wameoza kwa sababu ya sisi hawa hawa jamii. Na hayo tutakuja kuyagusia kwa ufupi tu. Acha tu nizungumze hadithi moja kwa sababu nimeona bora tu nizungumze hiyo hadithi moja. Ingalau basi nije niongee. Tuchukue kisa cha jamaa mmoja ambaye alikuwa kiongozi wa mji. Alikuwa ndio kiongozi mkuu. Aling'atwa na nge. Na hapo kuna kilichotokea baina ya masahaba kuonesha kama suala la migawanyiko, suala la kutofautiana ni jambo ambalo halikuanzia kwetu, lilianzia toka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, alisema intalaqa nafarun min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi safratin safaruha, lilichomoka kundi kufanya safari, lilikuwa ni miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hawa nafar yawezekana walikuwa ni watatu, wanaweza kuwa walikuwa ni watano, wanaweza kuwa walikuwa saba, wanaweza kuwa walikuwa hata 10 mpaka 30. Hadithi haikutupa idadi kamili ya kujua hili kundi ambalo lililofanya hii safari lilikuwa ni kundi la watu wangapi na idadi ya watu wangapi, lakini lilikuwa ni kundi la masahaba wa Mtume Muhammad sallama katika safari ambayo walioisafiri. Hata nazalu min ahya'i al-arabi, walipokwenda mpaka wakafikia katika moja ya vijiji vya Kiarabu. Fastadafuhum faabau an yudayifuhum, wakaomba hifadhi kwa Kwa wale watu ambao waliowafikia, mfano wamefikia hapa Buyenzi, sasa hawana wanakoelekea, wakaomba hifadhi, hawakupata wa kuwapa hifadhi. Bimaana mji mzima watu wote walikataa kuwapa hifadhi. Wale watu wakalala barabarani. Faludigha sayyidu dhalika alhayy, kiongozi wa kile kijiji akang'atwa na nge. Najua nge sumu yake ni mbaya sana, kiasi ambacho ilifikia mkono wa yule bwana ukageuka mweusi, akawa hawezi kula wala kunywa. Lakini walijitahidi kuhangaika na kumtafutia matibabu, hayakuweza kupatikana. Fasa'u lahu bikulli shay'in la yanfa'uhu bishay, walijitahidi kutembea sehemu zote, kuulizia sehemu zote, hawakuweza kupata mtu yoyote au mganga yoyote ambaye anayeweza akawapa matibabu yanayoweza kumtibu kiongozi wao aliyeng'atwa na nge. Qala ba'dhum law ataitum haula'i rahtu alladhina nazalu la'allahu an yakuna inda ba'dihim shay. Mmoja miongoni mwao akatoa rai kwamba tumekwisha hangaika, tumekwisha sumbuka, kumbe kuna haja ya sisi kumtafuta, yani kuwaendea wale watu ambao walioingia katika kijiji, kwa kuwa ni wapya na huenda miongoni mwao akapatikana anayeweza kuwa na matibabu ya kumtibu kiongozi wetu. Faatauhum faqalu ayuha rahtu inna sayyidana ludigha. Mmoja akaenda miongoni mwao, wanasema kama alitumwa kijakazi kwenda kuwaambia wale watu. Wameshafika wakaomba hifadhi, hawakupewa, hawakupata chakula mpaka maji, kwa maana wamelala barabarani, njaa kali, baridi ya usiku. Lakini pamoja na hivyo wakatumiwa mjumbe ambaye anayekuja kuomba msaada kwao kwamba kiongozi wetu, bwana wetu, mtukufu wetu kang'atwa na nge, hivyo na tumeshatembea na tumehangaika kutafuta nani anayeweza kumtibu mzee wetu, lakini pamoja na hivyo hatujapata ufumbuzi. Kisha wakaulizwa, hal indakum min shay, hivi miongoni mwenu anaweza kupatikana yule ambaye anaweza kuwa na matibabu ya kumtibu huyu mzee? Faqala ba'dhum, miongoni mwao akatokea mmoja akasema naam, ndiyo. Wale wenzake wakamtizama, wewe dawa ya kumtibu huyu mzee unaitoa wapi? Akasema ndiyo, mimi nina dawa ya kuweza kumtibu. Akasema wallahi inni la arqi walakin wallahi laqad istadafnakum falam tudayifuna. Akasema kwanza mimi ninaweza nikamtibu, lakini pamoja na hivyo kwanza siwezi kwanza kumtibu, ila kumbukeni kwamba tulikuombeni hifadhi mkatunyima. Tulikuombeni hifadhi mkatunyima. Sasa hivyo fama ana biraqin lakum hatta taj'alu lana ju'la, na siwezi kumtibu mpaka mtupe chochote.
Siwezi kufanya hicho kitu mpaka mtupe chochote. Nina katika hadithi hii ndugu zangu, sioni kama kuna ubaya mtu amekuja nifanyie ruqya nikamwambia nipige 30,000. Kuna ubaya wazee? Nimeshapata hadithi mimi nipe chochote. Leo Mwalimu Jafari anasoma mpaka sauti inageuka ya ng'ombe, hakuna chochote, hawampi. Eti Qur'ani hainunuliwi. Aliwaambia hawa masahaba, na yote haya wako wanayafanya ni jitihada zao, bado wengine hawajaona kama kafanya sawa. Siwezi kumfanyia ruqya mpaka mnipe chochote. Fasalahuhum ala qati'in min alghanami, wakakubaliana wawape wale jamaa mbuzi takriban kama ilivyokuja katika baadhi ya shuruh za hadithi kwamba zilikuwa 30 pamoja na maziwa. Akasema hapo sawa, twendeni sasa nikamtibu. Fantalaka yatfilu alayhi wa yaqra alhamdulillahi rabbil alamin. Jamaa kaenda, alichokuwa anakifanya alikuwa anampuliza na kufanya kitu kama vile kutema mate fulani, na huku akisoma suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin. Fakaannama yanshitu min al-iqal, fakaannama yanshitu min al-iqal fantalaqa yamshi wama bihi qalaba. Yani yule mfalme baada ya kufanyiwa hivyo na mmoja wa wale masahaba, alipata nashat, alichangamka, kwa maana alipona na akasimama huku akitembea kwa kuchangamka, kama vile mnavyoona labda ngamia aliyekuwa aliyefungiwa sehemu kwa muda mrefu kisha akafunguliwa, namna anavyofanya nini, anavyotembea kwa nashat, anavyotembea kwa furaha. Kisha wale jamaa faaufuhum ju'lahum alladhi salahuhum alayhi, wakapewa chao ambacho walichokubaliwa. Nini? Mbuzi 30 na maziwa. Qala ba'dhum, ikhtilafu zikaanza sasa hapo. Hapa ndipo ninapokusudia. Khilafu zikaanza sasa hapo. Aksimu, gaweni. Faqala alladhi raqa la taf'alu hatta na'tiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fanadhkura lahu alladhi kan. Ndugu zangu, ikhtilafu hapa zikaanza za hawa masahaba wa Mtume. Wengine hawakuona kwamba kuenda tu kumsomea mtu suratul Fatiha kuwe na sababu ya kwamba ndo upewe chote hicho ulichopewa na ukipokee. Hapana. Mzozano ukatokea baina yao, na hii ndio ilikuwa bahati ya wenzetu. Leo kama tuko hivi tulivyo sisi, ni sisi kukosa hii bahati waliokuwa nayo hawa wenzetu. Hawa wenzetu walikuwa na bahati ya kwamba walikuwa wakizozana moja kwa moja, yuko nani? Rasulullah. Sasa leo hakuna Rasulullah. Kuna hizo hizo pamoja kwa tunaona idha tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Mtakapozozana kwa jambo lirejesheni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huko huko kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio kwenye watu tuko tunapigania tena. Huko huko ndio kwenye tunatofautiana Kiarabu, tunatofautiana kuelewa, tunatofautiana kila kitu, ndio shida iko hapo. We haukuelewa, we haukusoma, we ni hivi na hivi. Hapo bahati waliokuwa nayo wenzetu ni kwa kuwa wao walipokuwa wanatofautiana, walipokuwa wanakhtilafiana, walikuwa wanapenywa wanakimbilia moja kwa moja. Yule ambaye aliyefanya ruqya akazungumza na kusema kwamba ndugu zangu, mi naona afadhali tusikali kubishana wakati mtume yupo, tuache, tusigawi, tuache.
Mpaka tutakaporejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumueleze yaliyotokea, tulivyoingia, hatukupokelewa, hatukupewa hifadhi, hadi walivyokuja tena kutuomba msaada, tumekwenda kuwasaidia, wametupa walichotupa. Sasa twendeni tusukume mbuzi zetu, twende na maziwa yetu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, faqaddamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhakaru lahu faqala, walipofika kwa Mtume Muhammad sallama wakaanza kumueleza matukio yalivyotokea. Kisha Mtume akawatazama akasema, ma yudrika annaha ruqya. Akamtazama yule ambaye aliyefanya ruqya na kumwambia, ni kipi kilichokujulisha na ukafahamu kwamba hii Suratul Fatiha inaweza kuwa ni ruqya kuweza kumtibu mtu. Jamaa akamuonesha kwamba tayari umeshatufundisha na tafsiri ya Suratul Fatiha yao wenyewe inajieleza na kuonekana kama ni dawa, na Qur'ani yote pia ni dawa. Sasa masahaba wanasubiri, wamekaa mbele ya Mtume, wanamtazama, wanasubiri waone nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafanya. Je, Mtume atasema arudisheni hizi kwa wenye nazo au atasemaje? Waliona Mtume anawaambia aksimu wadribu li ma'akum sahma, gaweni, gaweni. Alafu sasa sio kugawa tu, na msinisahau na mimi mnipe changu. Mtume sasa, kwa kuwa kwanza yeye ni mwalimu, hakuwepo, lakini naye pia aliomba nini chake. Makusudio tu ya hadithi hii, hii hadithi ina mafunzo mengi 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 mengi. Miongoni mwa mafunzo hayo tunakuja kuona kwamba Qur'ani ni dawa, alafu ni yote kadhalika, alafu Suratul Fatiha ni dawa iliyokuwa kubwa sana, ambayo unaweza ukaisoma kwenye maji, ukamsomea mtoto umemshika kichwani, mwenyewe ukajisomea, ukamsomea mkeo, lakini uwe na yakini ya kwamba Qur'ani itafanya kazi. Sio makusudio ya maudhui yetu, lakini makusudio ya maudhui yetu inakuja kwamba hizi ni ikhtilafu zilizotokea zama za masahaba, lakini wao wana bahati kwamba Mtume sallama yupo, na kuna hadithi nadhani kama hata nitakuwa pamoja na kuwa sikuwepo, inaweza kuwa imetolewa au itakuja kutolewa, ni maarufu, kila mtu anaifahamu, ya wale masahaba waliotumwa na Mtume Muhammad sallama katika kijiji kile cha Bani Quraidha, akawaambia jitahidini kwamba mjitahidi kwamba mkaswalie kule swalatul asri. Hiyo hadithi lazima najua kama itakuwa imetolewa, lakini vipi kila mtu alielewa kivyake? She. Sawa. Sawa, acha tuprofite dakika 5 ambazo zinazobaki. Ndugu zangu, tofauti zipo na zitaendelea kuwepo, lakini tufate tu kwanza kauli, nimalizie na kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah, anatuambia, anasema law kana kullu ma ikhtalafa muslimani fi shay'in tahajara lam yabqa baina almuslimina ukhuwatan wa ukhuwatun wala ismatun wala ukhuwa. Anatuambia Ibn Taymiyyah, laiti kila ambacho Waislamu wawili watakuja kutofautiana kwacho ikawa ni sababu ya wao kuhamana, basi hakutokuwepo bimana mafungamano ya baina ya Waislamu, kadhalika na undugu hautokuwepo. Waislamu ni shida ambayo tumo ndani yake ya pindi linapotokea tofauti. Ila sasa tutofautishe baina ya tofauti ya kitu ambacho mfano ni bid'a inayoeleweka na inajulikana kama ni bid'a, Na ukafiri unaojulikana kama ni ukafiri uje kuniambia ni ikhtilafu, nitakukatalia. Ikhtilafu ni jambo ambalo linakubalika na sheria, au lile jambo ambalo mtu alielewa hivi na mwingine akaelewa hivi. Nirudie tu kwamba kumalizia maudhui yangu haikuwa ndefu kihivyo kutokana na afya yangu si nzuri. Niseme kwamba ninarudi tena kuwalaumu Waislamu kwamba nyie Waislamu ndio mnatutofautisha mashehe. Kule kuwatafuta mashehe ukaona huyu ndio mcha Mungu sana, huyu ndio anajua sana, huyu ndio hivi sana, na unakutana na hao hao mashehe vile ile manzila wanazopewa na wale watu wao, ha? Na wenyewe wanazichukua ni hivyo zilivyo. Leo mashehe tumekuwa mpaka na tofauti za kijinga tena za kitoto. Unasikia mtu kwa kuwa yeye amesoma Madina, basi aliyosoma Misri hafai, aliyosoma Sudani hafai, kwa kuwa yeye alisoma Saudia. Yaani unakutana kwamba yeye kwa kuwa ni mwanachuoni wa Saudia, basi mwanachuoni mwingine aliyosoma katika nchi zingine hafai. Na huu ni ugonjwa niseme kama tuko nao sisi mashehe tuliosomea katika nchi ya Saudia, na mimi nikiwemo. Tuna tabia ya kujiona kama si ndo tuko na elimu zaidi ya wengine, mpaka inafikia na wale ambao ndugu zetu waliosoma katika nchi za Misri, ambapo ni vigogo wamepasuka, lakini hatuwapi nafasi na cheo kinachowastahiki. Na tukubaliane kwamba kule kule Saudia, Madina, Maka, Riyadhi, mashehe zangu wako hapo wataniambia, kisomo kikiwa kitasomesha Misri, umekiona hivi unasemaga naam, au sio Sheikh Ismail? Unasema naam, hapa nakwenda kuelimika. Au watu, yani ni kitu tunataka nikuonesheni kwamba tumekuja na tofauti mpaka za kinafasi tulizozisoma. Mtu anakuonesha kwamba huko alikosoma ndo alichota zaidi, we ulikosoma haukuchota zaidi, ye kaelewa sana, we haukuelewa. Jamani, we fundisha, wafundishe watu, wafundishe watu. Na ninakwambieni ndugu zangu wa Kiislamu, shekhe yoyote atakaye kufundisha na kukuonesha kama mwingine hafai, mwingine hana elimu, basi yeye ndo hana elimu na yeye ndo mjinga. Ili nalirudia tena na nitalisema sana, hafai hata kusikilizwa. Yeye asomeshe, baada ya kusomesha, akimaliza kusomesha, yale aliyosomesha mwenzake ayaache hivyo yalivyo, ayakosoe kwa njia iliyokuwa nzuri. Siku moja nimejibu swali na malizia. Baada ya kujibu swali, yule yule mtu niliyemuuliza akaenda tena akamuuliza shekhe. Alafu sasa bahati mbaya akamwambia shekhe, Shekhe Zuberi ndiye aliyenijibu. Wallahi shekhe, bila adabu na heshima, akamwambia hana elimu, eti sina elimu. Sina elimu, hamna shida. Nilimpiga voice nikamwambia kuwa na adabu. We ulisoma na mimi nilisoma, fikisha vyako na mimi nifikishe vyangu. Hivyo vitu vya kutaka kujiamini amini, wewe uonekane kama wewe ndo, yani ukisema sikusoma, ukisema sina elimu, ukisema sina imani, ndo utakubalika. Acha hivyo vitu. Ndo usia wangu pia kwa mashehe, kama mtanisikia, acheni tabia za kujionyesha nyie ndio mnafaa kuliko wengine, nyie ndio wacha Mungu zaidi ya wengine. Leo ndugu zangu, zimekuja ikhtilafu mpaka zingine sijui niseme ni utoto, ni ujinga, ni ulofa. Natumia lugha ngumu Waislamu na hasira. Leo tumekuja Ahlus Sunna wal Jamaa, tukajivuna Burundi Ahlus Sunna wal Jamaa, Burundi Ahlus Sunna wal Jamaa. Ikaja kundi linaitwa As-Salafia. Salafia. Kwa hiyo zimekuwa kundi mbili, Ahlus Sunna wal Jamaa, As-Salafia. Imetoka hiyo hiyo salafia tena kukaja kundi lingine la pili, As-Salafia Jadidatun. Jamani, mwe mnasemaje? Ahlus Sunna wal Jamaa, As-Salafia, As-Salafia Jadidatun. Jamani, Turudi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.